Nanyi mabalozi na viongozi wetu ngazi ya matawi, ngazi ya mashina na ngazi ya kata na wilaya. Nakumbuka kabisa kama kwenye utangulizi wangu nisema tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka huu kulikuwa na ziara ya katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ambaye ilikuwa ni mkoa mzima wa Singida. Mojawapo ni kufika wilaya zote na baadhi ya maeneo ambapo kila wilaya iliweza asingeweza kuwatembelea mabalozi wote. Nia na madhumuni ya ziara ya katibu mkuu ilikuwa ni kuongea na mabalozi, kujua uhai wa chama, kukijenga chama chetu cha Mapinduzi. Lakini katibu mkuu kipekee, viongozi wetu wa wilaya ngazi ya chama na jumuiya walimpangia kufanya ziara katika kata yetu ya Msisi. Mojawapo shina ambalo lilipendekezwa kuja kuongea nao ni shina namba 4 kwa balozi ndugu yetu
Rashidi.
kwa ndugu yetu Rashidi, ambayo leo tuko hapa kwa balozi kwa ajili ya kuweza kupokea zile ahadi ambazo aliahidi katibu mkuu. Mojawapo pamoja na mazungumzo marefu kuongelea uhai wa chama na jumuiya zake, ilijitokeza ndani ya chama kuna changamoto ya usafiri wa kuwafikia wana CCM na wananchi wetu, kuweza kuwasikiliza kero na kuweza kuzitafutia ufumbuzi kuanzia ngazi ya shina, kata hadi wilaya. Mojawapo ya changamoto ambazo ziliongelewa kwenye mkutano ambao ulifanyika kwenye shina namba 4 kwa balozi ni vitendea kazi, ambapo katibu mkuu aliombwa usafiri wa baiskeli walau balozi aweze kuwafikia wananchi wake. Basi na changamoto ya pili ilikuwepo viti kwa ajili ya hata balozi wanavyokuja wananchi wanavyoleta kero au changamoto walizonazo kwenye makazi yao, basi balozi hawezi kuwakalisha mahali kwenye viti waweze kusikilizwa na kupatiwa ufumbuzi changamoto zao. Basi katibu mkuu kwa busara na hekima, akifahamu alikuja kuongea na balozi shina mabalozi, akateua nyie mkampangia balozi shina namba 4 kwa ndugu yetu Rashidi aliyoko hapa. Katibu mkuu aliweza kutoa ahadi ya kuweza kuleta baiskeli na alifanya harambee ya papo kwa papo, na yeye mwenyewe alitoa fedha zake, na kuna baadhi ya watu waliwapointi wakamuunga mkono, ikiwepo kupata baiskeli na viti. Zilipatikana takribani 270,000 papo kwa papo. Na mimi kama mjumbe wa Baraza Kuu Wazazi Taifa naye wakilisheni kule taifani, nikasema si vema katibu wa balozi naye akakosa usafiri. Nikasema na mimi nitaleta baiskeli moja kwa ajili ya katibu wa balozi. Tumekuwa tunatafakari lini tutapeleka ile tutapeleka, tulikuwa tunawasiliana na mwenyekiti wa wazazi wa kata, nikaambia tumepewa maelekezo taifani, lazima tufanye makabidhiano ya kwa mabalozi wadhibitishe ile ahadi ya katibu mkuu na mjumbe wa baraza imetekelezeka. Basi kuna vikao, ugeni wa mara kwa mara, lakini leo siku ambayo Mungu aliipanga leo tumefika kutimiza ile ahadi. Kama mjumbe wa baraza na katibu wangu na mjumbe wa kamati ya utekelezaji na viongozi waliofika hapa, nimefika kumwakilisha katibu mkuu kuja kukabidhi ile ahadi yake, na mimi pia baraza niweze kukabidhi ile ahadi yangu. Kuna kitu kikubwa kama kiongozi wa juu akatamka alafu ikabaki vichwani mwa watu, hivi ile watu walikuja kutudanganya au ilikuwa nini? Chama cha Mapinduzi hakipo kusema kauli za uongo, ni kutekeleza ahadi. Ahadi hata ambayo iliahidiwa na marehemu Magufuli, Mungu amlaze mahali pema, kama haijatekelezwa Mama Samia lazima itekelezwe.
Ighondo akitamka kitu leo kwa niaba ya mbunge wa jimbo, kama akikutekelezwa, Chama cha Mapinduzi kitakwenda kusimamia hata mbunge mwingine atakayekuja, japo tunasema mfano atakayekuja, lazima ile ahadi itekelezwe. Kwa maana hiyo, kama tulivyofika hapa, ni waombe radhi kidogo, mliona tuliingia ndani, kuna jambo ambalo lilifanyika kwa mapenzi mema tu. Balozi wetu huyu aliona mimi na pikipiki yangu na naitumia na ndio inanifanya kukimbia haraka. Pikipiki ilikuwa ina shida ya matairi na servisi. Wakaongea na viongozi hapo wakasema, kwa nini tusiimarishe ile pikipiki ikawa bora kwa ajili ya kuwafikia watu? Lakini tumeingia hapa ndani tukamwambia hapana, hilo lilifanya sio sawa. Ahadi iliyokuwepo ni ya balozi kwa ajili ya na hii balozi wanachama wenzangu na mabalozi, naomba ni taifa kutoka mkoa wa Singida na kabidhi hivi viti kwa balozi kwa ajili ya kufanyia mikutano yake yale ya shina na wajumbe wake ile wa shina kwa ajili ya kuenda kutatua kero na kusikiliza changamoto kwa ajili ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025 kwa ajili ya awamu ya sita ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Kwa niaba ya